Inua mkono wako uombe dakika moja, mwambie Bwana, nisamehe makosa yangu. Omba, omba, omba dakika moja, mwambie Bwana, nirekebishe, nitengeneze, maana masaa ya kuondoka hapa imekaribia na hatutaondoka mpaka Roho ashuke vizuri, akunenea, akutengeneze. Tuko tayari kuona nguvu ya Mungu ikishuka hapa katikati yenu. Mwambie Bwana, narekebisha, rekebisha. Sasa ukiwa na hai, unaweza kutubu dhambi yote dunia. Ukiwa hai unaweza kurekebisha everything. Ukiwa as long as you are alive, unaweza kutubu dhambi yoyote duniani isipokuwa ya kukufuru roho. Unaweza kutubu hizi dhambi zingine zote, maana ukiwa hai rakashatarabarabaraba shandaraba sakatakaraba shantaraba. Watu hao wote Biblia imesema hawata inherit the kingdom of God. Holy Spirit, you are welcome in this place. Ewe Roho wa Mungu, tunakukaribisha mahali hapa ndio watu wako waweze kurekebishwa, kutengenezwa na waweze kusimama tena. E Baba wa mbinguni, nimebariki hii madhabahu ya JCM. Nimeibariki hii madhabahu na kusema inawiri, na kusema hii madhabahu iko na magnet ya kuleta watu wengi sana ambayo wameumia, ambayo wamekosa njia, watu wengi ambaye wameteswa na wengine. Baba, wapatie kikao hapa, mpatie mtumishi wako Bwana hekima na maarifa ya kufanya kazi hapa JCM na njia isiyo ya kawaida. Ewe Roho wa Mungu, sakarabarababu, tunakukaribisha mahali hapa. Ewe Roho wa Mungu, sandarabaraba shandaraba puribaraba shatarabakata. Ninasikia mbingu imefunguka, na mbingu ikifunguka ni wakati wa Mungu kuguza watu wake. Nasikia presence ya Mungu imeshuka. Wema wa Bwana umekuja. Presence ya Mungu iko hapa. Sakarabarabu shitarabakata. Baba, samehe watu wako, wasamehe waliokukosea mfalme. Wale wameenda na njia haifai, Baba wasamehe. Wale wamefinyika hawana kazi, uwape kazi kuanzia leo. Wale Baba Mungu wamefinyika mpaka nyumba hawajalipa mpaka sasa, wapatie pesa za kulipa nyumba. Wale wamekosa mabwana na mabibi, wapatie nyumba Baba. Wale wamekosa watoto wafungue, wapate watoto katika jina la Yesu. Wale wamepitia hali ngumu za maisha, ewe Roho wa Mungu, nakukaribisha mahali hapa, ukalete uhai na uzima. Kaeni chini, kaeni chini. Sakarabarabo shindarabakanta. Lakarabarabu shinderebekaraba shandaraba. Lord, we thank you for the Holy Spirit. We thank you for the holy anointing. We thank you for the grace. We thank you for mercy. Ninasikia Bwana anataka kuguza watu kwa nyumba hii. Kwa hivyo simameni mahali popote mlipo. Tusimame mahali popote ulipo. Leo Bwana ameniambia kuna watu watajazwa Roho Mtakatifu hapa. Kuna watu leo. Zima zima kinanda tafadhali. Wacha kukaa hivyo dakika mbili alafu utapiga tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa ambaye anaganda mwili wake pande moja, na umeenda hospitali, wanakuangalia wanaona hakuna kitu, lakini wewe unajua something is very wrong with one side of your body, na ni hii yote ya right. Ni nani huyo? Inua mkono wako mahali ulipo, kwa sababu Bwana anasema ibada hii kabla hujatoka pale utakuwa completely, completely healed. Utapona kabisa kabisa kabisa. Nimeona kwenye spirit world, nimeona mtu ambaye alifukuzwa kwao nyumbani na watu wao. Lakini ulikuja hapa JCM ukaona kama umepata wazazi, umepata watu wazuri na umekuwa ukiombea hiyo family sana, but they hate you, they don't like you. Na Bwana ameniambia utapigiwa simu leo hii. Ni nani huyo? Ninataka kuona mkono. Ni nani huyo mkono? Leo Bwana amesema leo ndio utasikia ripoti. A change has come. A change has come and healing will be found. Leo anointing itashuka hapa. Are you ready to be anointed? Inua mikono yako kwa Bwana. Ewe Roho wa Mungu. Unajua anointing hii inakuja kwa nini?
Kwa sababu hii kazi iko hapa ni kubwa sana. Kuna watu Mungu anataka kuanoint wasaidie hii kazi, na hawezi kuisaidia wakiwa hawana nguvu nyingi. They must have much power. Let the power come. Let the power come. Kuna manabii watainuliwa katika nyumba hii ya Mungu, watatikisa nchi hii ya Kenya kama meno ambayo haishiki. Nguvu ya Mungu imeshuka, nguvu ya Mungu imeshuka. Mnasikia mbingu imebadilika, hewa imebadilika, presence ya Mungu imeshuka. Receive the power in the name of Jesus. Shakarabarabara. Kuna watu saa hii mafuta ile inashuka juu yao ni mafuta ya leadership. Wataingizwa kwenye leadership, maana watakuwa wanalead kikundi very sensitive, but there is oil, there is oil that has come. Nimesikia kuna mafuta imekuja hapa. Hata kuna mafuta ya watu wataenda kufungua JCM International na wako hapa. Wapokee hiyo mafuta katika jina la Yesu. Kuna watu hapa, watu wanawadharau sana, lakini mchungaji wetu, kuna watu wanadharauliwa hapa sana, lakini wako na kipawa cha unabii. Saa hii ninapoongea, nguvu imeshuka juu yao. Nguvu imeshuka juu yao. They will prophesy. They will prophesy. Nguvu imeshuka juu yao. They will prophesy. Pokea katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu imeanza kushuka. Nguvu ya Mungu imeanza kushuka. Watu wakunywe nguvu ya Mungu. Watu wapokee nguvu. Watu wapokee nguvu. Imeshuka, imeshuka, imeshuka. Kuna watu wamefinyiliwa na nguvu ya giza miaka nyingi. Lakini leo hii Bwana anasema, nitakomboa mtoto wangu, nitamuondolea kufinyiliwa huku. Hata umeharibiwa kazi, umeharibiwa nyumba, umeharibiwa biashara, lakini nguvu ya Bwana ndio hiyo imeshuka juu yako. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Ninaona nguvu ya Mungu imeshuka mpaka kule nyuma. Kuna watu mnapenda kukaa huko nyuma. Roho ya Mungu itakuleta mpaka mbele. Wewe sio mtu wa nyuma. Roho wa Bwana ameshuka juu yako. Hivi ile Mungu ataanza kukutumia, watu wote watasema aende mbele, huyu ni mtu wa kule mbele. Maana Mungu amekuweka hazina kubwa, utasaidia kanisa lake kubwa. Hapa kuna watu Mungu atawainua kuanzia leo. Nyumba ya Bwana ikijengwa, kuna watu hapa wataijenga peke yao. Inua mikono yako. Ukiguswa na nguvu ya Mungu, dhahabu na ingie mikononi mwako. Wewe ndio utapewa mali na vitu. Rakashakaraba shandaraba. Mali na vitu. Kuna watu watapokea kuanzia leo mali na vitu. Ile kazi yako utaishika imultiply kama nini. Receive it in Jesus name. Receive it in Jesus name. Kanisa hii, Reverend Ben. Kanisa hii Reverend Ben, umepewa watu 68 intercessors. Hawa sio wale wa kuchaguliwa, ni wale wa kuitwa. Wanakulilia, machozi inatoka wakililia wewe. Na wako hapa, wako hapa. Hawa hawana mchezo, wanalia mpaka anga inafunguka, na nguvu ya Mungu itashuka juu yao sasa. Pokea katika jina la Yesu. Nguvu isiyo ya kawaida itashuka juu yao mpaka ya kuweza washawi na majini na mapepo. I hope kila mahali kuna ushers. Ninaona nguvu ya Mungu imetembea kila mahali. Nguvu ya Mungu imetembea kila mahali. Sandaraba karaba shataraba. Watu wajazwe roho, watu wajazwe roho. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Pray in the spirit, pray in the spirit. Wale wamejazwa roho, omba kwa roho. La karaba raba rabo shataraba.
Sharabarabarabu shatarabaraba sandaraba. Kuna mwanamke Mungu amehurumia hapa kwa hii nyumba. Huyo mwanamke ameambiwa ati ukikosa kupata mtoto sasa uondoke uende. Mume wako awae mwanamke mwingine ambaye anazaa watoto. Huyo mama Bwana ameniambia nimuombee, atafunguka na atapata mtoto. Ako wapi? Ameambiwa. Okay, kuna wengi wako hapa lakini huyo mmoja ameambiwa you go away. Lakini hautaenda. Mungu amekukumbuka. Kuja hapa. Kuja hapa mbele. Nikuombee. Mungu atafungua tumbo yako utapata mtoto. Ako wapi? Utapata mtoto. Tuinue mikono yetu tu vizuri, tuinue mikono yetu tutembeze pole pole. Unajua mkifanya hivyo, suluhisho, solution, suluhisho imeshuka kwa watu wengi sana. Huyo madam hana mtoto wako wapi? Akuje haraka nisiondoke hapa na watu ni wengi kweli kweli. Hawezi kupata nafasi hii tena. Ako wapi? Jane anaitwa. Aje hapa. Wakati wake umefika wa kuondolewa aibu. Tutembeze mikono yetu pole pole. Sakarabarabu shandaraba. Baba, ninaomba ya kwamba hakuna mtu wa kanisa hii atapata mkosi wa bahati mbaya. Hakuna mtu wa kanisa hii atakosa pesa za kulipa nyumba. Hakuna mtu wa kanisa hii atakosa kazi tena. Hakuna mtu wa kanisa hii ambaye atafinyika tena. Hakuna mtu wa church hii atashekelewa. Maana roho wako va, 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 va. Nasikia presence ya Mungu imeshuka nyumba hii. Presence ya Mungu imeshuka nyumba hii. Presence ya Mungu imeshuka nyumba hii. Rakashataraba karaba sandaraba. Shaba kashataraba kataraba. Lefred, nakukaribisha sasa. Nakukaribisha hapa. Usimame na mimi hapa sasa. Tunapokaribia kumalizia malizia. Nyoshani mikono yenu tuombe. Huyo ndiye mama, mweke hapo tutamwombea. Nyoshani mikono yenu kwa huyu mtumishi wa Bwana.